Mwezi mmoja baada ya kumzika bintiye wa umri wa miaka 18, Mwangi ambaye siyo jina lake halisi bado ana huzuni tele.
Ni maneno ambayo iko na uchungu sana kuyaulingana na vile alikuwa na maindio yake.
Mwangi anatueleza kuwa binti yake alijitoa uhai baada ya kile wanachodhania ni mzozo shuleni. Mwalimu alimrudisha nyumbani kwa madai kuwa hakufanya masomo ya ziada.
Tu maneno kidogo na ni mzazi, afadhali amchape viboko viwili, mtoto arudi kwa class. Sasa kufukuza, kesho amfukuze, anamtukana, ai, ana mafikio mabaya. Mambo ambayo hakuna mtu alikuwa anajua.
Mwangi alikuwa na matumaini sana na mwanawe ambaye anasema alikuwa na matokeo bora kila muhula. Anasema ndoto ya mwanawe ilikatizwa na sasa amesalia na majonzi kila akikumbuka ahadi ambazo binti yake alimpa.
Naweza kukumbuka siku moja alikuwa aliniambia tukiwa tu hapa kwa mezani akifanya homework yake, akaniambia, najua sasa nimebakisha mwaka moja. Sasa nikimalizia, sasa nikifanya mtihani ya hii third term, hiyo mwaka ingine ujipange, ujue mimi nitaenda university. Na hiyo maneno yote unaniambianga vile utanifanya kutawezekana. Hiyo gari unaniambianga sawa. Hiyo saba unaniambia utaninunulia sawa.
Hali siyo tofauti kwa familia ya Alice Ngendo. Mumewe Paul Mungai alijitia kitanzi miezi miwili iliyopita kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Alikuwa mtu mwenye furaha, anaongea sana, lakini kwa wakati hiyo ikikaribia alikuwa akiingia kwa nyumba ananyamaza. Saa kama tungekuwa tunajua kuna kitu, labda tungetafuta mtu amuongeleshe.
Alice anasema kuwa ingawa mumewe alikuwa mraibu wa pombe iliyomfanya kuwa na hasira, hakuna jambo kubwa kulingana naye ambalo lingemfanya ajitoe uhai.
Kulikuwa na ugomvi kama siku mbili kabla ya siku hiyo, lakini tukiachana asubuhi hakukuwa na lolote, si ni pombe tu.
Anatueleza kuwa mtoto wao wa miaka 13 ndiye aliyempata babake akining'inia kwenye paa ya nyumba yao, taswira ambayo imekuwa jinamizi kwake.
Hata kama siko hawezi akaoga kwa nyumba, hata hawezi akaenda kulala peke yake, hawezi. Na kushida akiamka amka ananiambia babake anakuja. Juzi alikuwa ameniambia ati alikuwa amemwambia amekuja na amekuja na roho sijui ya nini.
Lucy Wambui, mamake Paul Mungai, ametoa wito kwa vijana na wazee na hasa wauzaji wa pombe haramu wakomeshe upotoshaji.
Pombe mwanakunywa sio pombe, ni takataka. Kwa maana ile pombe iko siku hizi manawekeo kila nguo ya wanawake haki shwari, nimeona ikimwagwa na hiyo nguo iko na hasira mingi sana, hata makinywa manakupa bure haki. Anawasa watoto wao wakilia, bibi wao wakilia na wamama wao wakilia. Hiyo si neno mzuri.
Kwa mujibu wa Daktari Charles Kamau, zipo dalili zinazoweza kuashiria kuwa huenda mtu ana tatizo la afya ya akili, na unapoziona kwako ama kwa mtu aliye karibu nawe, hiyo ni ishara tosha ya kutafuta usaidizi.
Unaona mtu analala sana, mwingine amekosa kulala, mwingine anakosa kukula, appetite inapotea, mwingine anakula sana, wengine ana withdraw, anaweza withdraw kwa social, haya haendi kwa watu. Anaweza withdraw kuoga, anaweza withdraw hata kupiga mswaki. Katika ile hali wengine wanakuwa wanakaa nyumbani bila kutoka, anawacha kufanya ile kitu alikuwa anapenda kufanya. So katika ile hali unaona kuna vitu mingi sana anawacha.
Pia tulizungumza na Robert Muiruri ambaye ni chifu wa eneo hili. Alitueleza kuwa visa vya watu kujitoa uhai vinaongezeka kwa kasi na kutia hofu katika jamii.
Tukienda baraza, tukienda kwa mazishi, kila pahali penye tunapata community, we are creating awareness on mental health.
Viongozi wa dini pia wanatoa wito kwa Wakenya kwa ujumla kurejea katika imani na kuasi uraibu wa pombe na dawa za kulevya unaosababisha wengi kuwa na msongo wa mawazo na matatizo ya afya ya akili.
Kanisa labda unaoenda utapata ya kwamba mikutano ya katikati mwa juma, ukitazamia uwe na watu kama 100, uko na watu 10. Wengine wako wapi? Wamekwambia wameenda kushughulikia mengine, wanaenda kushughulikia mali, wameenda kushughulikia maisha haya, wameshindwa kushughulikia maisha ya moyo.
Shirika la Afya Duniani limesema kuwa watu wengi wanaojitoa uhai huwa wana tatizo la afya ya akili ambalo huwa halijatambuliwa na mtaalamu.
Ni mambo ambayo ina uchungu.
Robbie Omondi, K24.